Watafakari upya.
Kijana unatamani arudi katika pitch na aweze kuonyesha kipaji chake?
Mimi haijanihusu mimi, ombi langu so, mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulivyokuwa ndani umeridhishwa nao?
It was very nice.
Very nice.
Very friendly, no problem.
Kwa hiyo
Kila kitu kipo sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
Yani katika
Everything.
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
mama yake
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Kumuongeza kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo yameonekana inabidi uongezwe. Kuongezeka kwako kumeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi hayo, kwa maana kwamba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Sijakuelewa. Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya.